Asante sana. Breaking news watu wangu. Hao watu nimeweka hapa chini. Namba moja, Oduol Denge, Assistant Governor wa Siaya. Namba mbili, James Orengo, Governor wa Siaya. Namba tatu, Oburu Odinga, Senator wa Siaya. Sitaki kuongea about Raila Amolo Odinga. Hao watu wote wanatoka Siaya na walizaliwa Siaya na wote ni Wajaluo. Na hao wote vile unaona wako watatu hao watu. Hao watu ni simba na swara, simba na swara. Hao watu hakuna mtu anapigania mwenzake, hakuna mtu anaweza call mwenzake. Hao watu hakuna mtu anaweza call mwenzake. Unaona huyu mtu anaitwa Oduol. Oduol anasema 2 years hajawahi ongea na Senator Oburu Odinga. Yaani hawajawahi ongea about development, about empowerment, about chochote ama about hata kukunywa pombe hata raha. Hawajawahi ongea. Yaani ni kama simba na swara. Na hapo ni watu wanataka development. Are you getting me? Sasa huyu assistant governor anasema anakula pesa na hafanyi kazi. Huyu mtu anakula pesa na hafanyi kazi sababu gani? Kwa hiyo ofisi ya county Oburu Odinga ni kama wamewekea security, akifika hapo yeye anapigwa. Unaona? Sasa yeye mwenyewe anatamani kufanyia watu wa Siaya kazi, lakini wale watu wako pale wawezi kubali afanye kazi. Are you getting me? Sasa if you can go to Siaya saa hii, hakuna county Luoland iko na poor development kama Siaya. Siaya hakuna kitu, jina ni kubwa na kina kitu, na Wajaluo kutoka huko na kutoka other parts from Siaya wataki ukweli. Ukweli ni Siaya wako chini, na Siaya watu wako chini in terms of development. Siaya iko chini. Unasikia hapo? Siaya ndiye roundabout inatosana hivi. Hii ni roundabout. Unaona? Wacha mambo ya roundabout ya Siaya. Siaya hapa investor akienda, ukileta investor, kuna wengine wamekaa tu huku Siaya. Lazima investor areport kwao. Unaona? Akisa organize na county, akiorganize na governor, lazima kutoka kwa governor aende areport tena kwa mtu. Iji Oburu Odinga ndiye anaweka signature akisema umekubaliwa kufanya kazi ama kufanya development, hapo utafanya development. Are you getting me? Oduol Denge, assistant governor wa Siaya, analia. Yeye anakula mshahara na hafanyi kazi. Are you getting me? Why watu hawamtaki? Hajawahi ongea na senator. Senator hana namba yake ndugu yangu. Na Wajaluo bado wanasema kumi bila break. Are you getting me? Oburu pia vile aliingia hapo, aliingia kwa governor 2022. Oburu alipata kama kuna pesa zingine wengine walikuwa nakula. Kuna wengine walikuwa nalipwa pesa hapa Siaya. Wanalipwa pesa ya raia. Wanalipwa pesa ni kama ghost worker na wako kazi baada alikuwa senator tu. Unaona? Na kuna watoto wao pia walikuwa wameandikwa kwa hii county wanafanya kazi. Baba yako anafanya kazi kwa county, mtoto yako pia anafanya kazi kwa county. Sasa hiyo ni ile regime ya last ya 2017, 2013, 2017. Sasa kufika 2022 Orengo akatoa watu. Sasa Orengo grudge ikaanza kukua kati Orengo na Oburu. Unaona? Sasa Oburu pia anaona yeye ndiye mwenye Siaya. Yeye ndiye Siaya ni yake. Oburu anaona Siaya ni yake. Sasa yeye mwenyewe akisema wewe you must go, unaenda. Hii ndio the reason why unaona James Orengo ako na shida na nani na Oduol pia ako na shida because Oduol anatamani kufanya kazi lakini hapa juu amewekewa roadblock. Hawezi fika. Sasa watu wa Siaya pia wamenyamaza because watu wa Siaya pia hata kama vitu ni mbaya wamenyamaza tu. Siaya umejua so long as baba ameshasema huya au wameshiba. Wana chochote ya kusema. Na hapa nje wanasema kumi bila break, na nimegundua Siaya watu wanaumia kuliko Luoland mzima. Sasa hawa mimi sijawahi ona. Kama unataka kujua kweli hakuna development Siaya, just go to Siaya. Kama unatoka huko side ya Kericho, come to Siaya. Unatoka Central, Murang'a, Nyeri, come to Siaya. Unatoka Homa Bay, just go to Siaya. Siaya hakuna kitu, lakini mdomo ni ngumu tena ni kali kama pasi. Unaona? Na saa hii wanaumia. Siaya kuna development, hata kuna kitu inaendelea. Unapata kama Oduol Denge analia.
Seneta ndiye hata amesahau kazi yake. Ndugu yangu, Siaya ndiye kuna wazee kuliko other parts of Luoland, ama kuliko hapa Nyanza mzima, ama kuliko Kenya mzima. Oh, na watu wafanyi kazi. Siaya ndiye watu wako na kama Siaya ndiye wanasema father of devolution Raila Amolo Odinga anatoka hapo, na hata meeting ya hii katiba ya hii development ya devolution yote iwezi fanyika Siaya. Iwezi itafanyika aje? Na hata watu hakuna hoteli watakula. Those stadium iko, hakuna hoteli watakula. Na hizi meeting kama hizi tunataka nini? Hoteli kubwa kubwa. Just go to Siaya. Siaya saa 2 watu wameshafunga, hakuna kitu kingine, hakuna hoteli inafanya kazi hapo. Utapata tu hoteli moja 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 hapo. Lakini sasa kuna insecurity. Insecurity iko Siaya. Hata lewi kuna mtu alikuwa anachoma watu, alikuwa anaua watu hapa Siaya. Hapa Siaya tunaanza kuna insecurity. Siaya kuna development. Siaya watu wanalia. Siaya ndiye sasa assistant governor analipwa pesa na haendi kufanya kazi because of Oburu Odinga. Wamemwekea roadblock na wale wengine wamemwekea hakuna kuingia kwa ofisi. Sasa to make it worse, Okode. Siaya ndio unapata spika alianza kufanya kazi 2013 mpaka leo hiyo speaker bado ndiye speaker. Yaani yeye ndiye speaker alianza 2013, 2017, 2022 mpaka 2027. Wamesema huyu speaker yeye anaenda mpaka 2032. Ndugu yangu, hii ni changes watu watapata wapi? Nikisema KENEDY SONGA Songa ni mbaya. Hii ni part 2, Siaya part 2, nitaleta Siaya part, hii ni Siaya part 1, nitaleta Siaya part 2. Siaya part 2 inakuja. Hii ni Siaya part 1. Part 2 inakuja kesho. Asante.